Jeshi la polisi nchini ni chombo kilichoundwa ili kuhakikishia wananchi usalama wao na mali zao, kudumisha amani na utulivu katika jamii, pia kuzuia, kubaini na kupambana na uhalifu. Licha ya wito huo kuwataka askari polisi kufuata sheria, mmoja wa maaskari hao anakiuka kiapo na kujiunganishia umeme kwa njia ya wizi, ambapo ofisa usalama wa TANESCO mkoa wa Kinondoni Kaskazini Lilian William anambaini wakati wa operesheni maalumu. Akibainisha juu ya tukio hilo, Lilian amesema askari huyo ni moja ya wateja wao anayeishi kwenye moja ya nyumba za jeshi hilo Oyster Bay. Amekuwa akitumia umeme wa wizi kwa zaidi ya miaka 5.
Mteja huyu amejiunganishia kinyume cha utaratibu, amechepusha matumizi, kwa hiyo anatumia umeme bila kununua. Baada ya kuwa tumemhoji, anasema hata yeye mwenyewe hakumbuki mara ya mwisho ni mwaka gani alinunua umeme. Kwa hiyo ni muda mrefu. Kwa hiyo hatua ambazo tumezichukua mpaka sasa hivi, tumeandika matumizi yake ambayo anatumia, lakini hatua itakayofuata ni kumsitishia huduma ya umeme pamoja na kuchukua hatua nyingine za kisheria.
Hata hivyo, askari huyo hakuwepo nyumbani wakati wa zoezi hilo, na hata alipotafutwa kwa njia ya simu hakupatikana. Ndipo mke wake Hadija Rashid Kaniki akalazimika kueleza hali halisi ya matumizi ya umeme, huku akikiri kutonunua umeme kwa kipindi kirefu.
Naomba mnisamee kwa hilo.
Ana miaka mingi sana hajanunua umeme. Ni zaidi ya miaka hata 5.
Ndio maana nasema sikumbuki.
Hauoni kama unalihujumu hili shirika, unaihujumu serikali kwa wewe kutumia umeme bila kulipia?
Ndio, lakini samehe.
Eh? Kosa.
Natumia umeme wa free.
Kwa unatumia umeme free.
Tuseme si free sasa.
Kwa hiyo naomba tukusamee.
Nisameheni kwa sababu sijui.
Haukujua kama ni kosa kutumia umeme bila kulipia.
Ndio maana nimesema ni kosa, ndio.
Unakubali kwamba ulikuwa unakosea.
Aidha, ofisa usalama huyo wa TANESCO amesema katika mtaa wa Bonde la Mpunga Msasani wamekamatwa wateja wengine watatu wanaotumia umeme wa wizi, huku fundi wa shirika hilo Bakari Alhaj akieleza namna wizi huo ulivyofanyika.
Baada ya kuwa tumemkatia mteja huyu, ametafuta vishoka, amejiunganishia tena. Kwa hiyo tumerudi tena leo kukagua, kwa sababu mteja huyu tulimwachia maagizo arudi ofisini, aje ofisini kwa ajili ya kuingia makubaliano ya malipo, lakini mteja huyu hakufika ofisini.
Mita ambayo tulichotoa hapa na kule ni vile vile, sababu mita ambayo imetoka site ambayo ishabadilishwa na mtu mwingine akapewa mita nyingine. Kwa hiyo hii mita ambayo tulikuja kuitoa hapa nani active, haifanyi kazi wala haisomi na haina manunuzi yoyote takriban miaka 3. Wameiweka tu, wamepiga bypass, wao wanatumia tu matumizi bila kununua umeme na bila kufuata sheria ya taratibu wa kanuni za TANESCO.
Ukaguzi huo unaendelea katika maeneo mbalimbali ya jiji la Dar es Salaam kubaini na kuchukua hatua dhidi ya wezi wa umeme.